Wilayani Longido, ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Ni changamoto mbalimbali zilizojitokeza katika tathmini ya maendeleo katika kata za halmashauri ya wilaya ya Longido, ambapo baraza la madiwani wameeleza kuwa barabara zimekuwa mbovu, hali iliyosababishwa na mvua zilizonyesha katika mwaka 2024. Huku huyu hapa ni Simon Laizer, mwenyekiti wa baraza la halmashauri ya wilaya ya Longido, hapa anaeleza.
Na kujiridhisha katika maeneo yale yote ambayo tuna mashaka kwamba fedha za umma imetumika vibaya. Na kwa hili binafsi nimpongeze sana kwa sababu amekuwa ni sehemu ya kusaidia madiwani kujiridhisha pale ambapo wana mashaka na utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo yao. Ni katika hali tu ya kujihakikishia na kufuata pia taratibu za manunuzi. Kwa hiyo watendaji wetu wa halmashauri hawana mashaka kwenye kutumia fedha, lakini vile vile wanataka kujiridhisha kwenye swala la ufuataji wa taratibu wa manunuzi wa serikali. Na sisi kama baraza tumewaelekeza wafanye hivyo, wafuate taratibu.
Mheshimiwa David Laizer ambaye ni diwani wa kata ya Engikareti, katika taarifa yake aliyowasilisha ameeleza ubovu wa barabara kutoka barabara kuu ya Longido hadi kufika zahanati ya Engikareti pamoja na ukosefu wa majengo ya zahanati hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitoka kwenye lami kuu, barabara kuu, kufika kwenye hii zahanati inaweza inachukua kama mita 180 mpaka mita 200. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo ukipitisha gari kubwa unaweza tu ukashindwa kwa sababu ubovu wa barabara ile. Kwa hiyo niombe tu uelekeze watu wa TARURA wachukue hili Mheshimiwa Mwenyekiti. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ukosefu wa majengo ya zahanati ya Engikareti. Majengo yanayotumika kwa sasa ni ya Kanisa Katoliki Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwenye kikao cha ODC juzi tumemaliza ya sita, tukiendelea kupokea barua ya sita kwamba sasa tuondoke kwenye majengo yale Mheshimiwa Mwenyekiti. Maana yake sasa ile sumu Engikareti wanataka kutumia majengo yao. Tunaendelea kupokea barua kwenye ODC ya mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tuondoke. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwasilishe nyingine changamoto ya tatu ya mwisho kwamba katika zahanati ya CTK ambayo hii ni ya private kwamba wanapata hali ngumu ya kuendesha huduma ya baba na mtoto ambayo serikali inahitaji kutolewa bure. Hii inatokana na wajawazito kutopata vipimo vyote vya maabara bila kuchangia chochote, na vile vile wakati wa kujifungua wanalazimika kuchangia huduma hizo, huduma ya RCH na huduma ya NC. Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma hizi na serikali wanataka itolewe bure, lakini kwenye hichi kituo wanatoza kwa sababu wanataka ridhaa kwenye idara ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa kiti chako waelekeze watu wa afya wawape hawa watu ruhusa ya kutoa hizi huduma. Maana yake walichoniambia ni kwamba mpaka wapate ridhaa kwa watu wa afya, kwa maana ya DMO, waweze kutoa hizi huduma bure. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna usafi wa mazingira na hali ya ulinzi pamoja na taarifa ya mapato na matumizi ya kijiji. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto na Mheshimiwa Mwenyekiti, unaona hitimisho, na baada ya hapo Mheshimiwa Mwenyekiti naomba niwasilishe.
Pia Mheshimiwa diwani wa viti maalum Mheshimiwa Witness Moleli katika taarifa yake amewasilisha changamoto ya umeme katika maeneo ya Tingatinga pamoja na tatizo la maji katika maeneo hayo na vitongoji.
Katika kipindi cha taarifa ya hii, kata ya Tingatinga imeendelea kukabiliwa na changamoto zifuatazo: mafuriko wakati wa mvua kubwa inayopelekea mahudhurio duni katika shule ya msingi Ngereyani kwa vitongoji vya Ngobeni, Ngong'osunyai na Embongeti A. Namba 2, ukosefu wa umeme na mawasiliano ya uhakika. Umeme unapatikana katika makao makuu ya vijiji tu. Namba 3, ukosefu wa huduma ya maji kwa vitongoji vingi ndani ya kata. Namba 4, uchakavu mkubwa wa miundombinu mbalimbali ndani ya kata, mfano barabara kuu inayounganisha wilaya ya Siha na wilaya ya Longido, ambayo ni barabara muhimu kwa usafiri na usafirishaji. Namba 5, upungufu mkubwa wa wataalamu na watumishi.
Hapa pametuletea shida kwenye material na ni tofali. Kwa sasa tumeandaa utaratibu wa tofali sisi kama halmashauri, lakini kinachotusumbua hapa kutuonyesha gharama ziko juu, si usafirishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu iko kama ifuatavyo. Kwa kuwa sasa halmashauri tumepata gari ili tuweze kusaidia hivi vijiji vyenye mazingira magumu kama hivi, naomba gari la halmashauri lililoko akabidhiwe mkurugenzi alisimamie ili aweze kuwasimamia wale watoto wake kule kwenye kata. Mheshimiwa.
Taarifa hii inagusa uhalisia wa maeneo ambayo tumetembelea kwenda kujiridhisha na kile ambacho tulikiona kama si sahihi. Maana yake mkaguzi alikofika akakuta yale aliyoyaleta humu kwamba inaendana na mashaka ya waheshimiwa madiwani juu ya mradi uliokuwa unaendelea kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia taarifa hii, yaani utasema kwamba fedha zile si hata zilikuwa kwenye akaunti ambayo serikali inasimamia. Zilikuwa tu sehemu fulani ambayo mtu anaweza kwenda kuchukua akafanya anachotaka kwa muda anaotaka bila jicho lolote wala bila shida yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia mfano anakuambia kwamba kuna baki ya shilingi 700,000, lakini 700,000 yenyewe iliyobaki haiko kwenye akaunti. Nani ameidhinisha kutoa? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme jambo hili ni jambo ambalo kimsingi ni lazima tu tuelewane, hata kama kuna namna tunafikiri kwamba hatueneni sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukubali ushauri, lakini tukubali ushauri wenye tija kwa halmashauri, na yale ambayo hayana tija kwa halmashauri ni kwa namna tu ya watumishi kubebana, tusikubaliane.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.